Kwa hivyo Kenya hii yetu tuendelee kukaa kwa umoja. Wakati wa siasa ukifika, kila mtu ataenda kupigia ule mtu anataka kura. There is no problem, tutanyoroshana. Mwenye atapata ashukuru Mungu, mwenye atakosa angojee siku ingine, Mungu atambariki huko mbele.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.
Wakisema one term tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Ati Kisumu mnawaambiaje?
William Samoei Ruto ako katikati ya Raila Amolo Odinga na DP Kithure Kindiki, lakini mambo yameharibika na kimeumana zaidi ya Mlima Kenya. Kuna video iko hapa nataka muone. Inooro inatumika kuenda kuongelesha watu kwa ma city halls, lakini kimeumana pale ambapo wote wameamua ya kwamba hizo empowerment hawataki na wamekana kabisa. Raila Amolo Odinga wakiwa na William Samoei Ruto kule mlimani. Sikiza hii video tukisonga.
Wa Gĩtaũ na ithuĩ tũrauga ũũ, ekendekie Fidelis, ithuĩ tũrauga ona mũgambo ũmwe, mũndũ aragweta Rigathĩ wa Gachagua akanyitwo. Tũrauga 2027 one term Kasongo na Ndũndũ.
Haya, haya. Oh, horerai, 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 horerai. Haya, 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 haya. Horerai, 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 horerai. Bas, horerai, horerai, horerai. Horerai, horerai, horerai. Haya, haya, haya. Tũtingĩruta wĩra ũguo, tũtingĩruta wĩra ũguo. Haya. Reke Fidelis, reke twambe tũnengere mũtungatĩri nĩgetha atwarĩrie kiugo kĩa Mwathani andũ mahorere. Mũtungatĩri ambe atwarĩrie kiugo andũ mahorere. Horerai, horerai, horerai. Na he kaũndũ ngwenda kwamba kũrũnga, he kaũndũ ngwenda kwamba kũrũnga. Horerai, he kaũndũ ndĩrenda kwamba kũrũnga. Mũthuri ũcio waria auga atĩrĩrĩ, atĩ atongoria arĩa tũmũreheire ti arĩa mũrenda. Ithuĩ gũtirĩ mũtongoria tũkũrehaga. Atongoria othe tũramahũrĩire thimũ tũramera ũkai mwarie na andũ a anyu. Ũguo arĩa matanoka rĩ, nĩ kũrega gũtirĩ andũ tũkũrehaga ithuĩ. Ona andũ aya me gũkũ no ngari tũmarehire. Tũranĩrĩire rendio-inĩ andũ moke maranĩrie na atongoria a ũguo gũtirĩ atongoria Inooro rĩkũrehaga. Nĩo marahetwo invite moke maranĩrie na andũ arĩa mamathuri. Haya, tũthiĩ kwĩ mũtungatĩri.
Gachagua alichukua junior members of parliament wakiwemo aliyekuwa senator wa Kakamega, Malala, akawaleta karibu, akaweka pesa mifuko ya hawa vijana. Hawa vijana wakawacha kazi. Kazi yao ilikuwa kula miraa, smoking na kunywa pombe, you know them, and then they don't work for mwananchi. So Gachagua na timu yake yote, Malala included, yote tutafukuza, tutoe UDA, tutoe UDA wa kwenda kabisa, na kama watakataa tutatafuta chama ingine. We cannot win an election using a party that has been killed by Malala and Gachagua here in Kakamega. Ama nyinyi watu wa media hamjui. Hata ofisi ya UDA iko wapi hapa Kakamega? Iko wapi Bungoma? Iko wapi Vihiga? Iko wapi Busia? Iko wapi Kitale? So how do you win? So we are going to meet next week. I'm a member of NEC. We're going to throw out the former deputy president so that he goes to Mrima. He can go to Mrima, become an MCA, become an MP, or become the governor of Nyeri. We will not stop him. The problem with President William Ruto's government is poor communication. The issues surrounding NHIF and transitioning into SHIF should not be where we are. Piloting should have been done in advance. The movement should have been, you transit with the biometrics, the ID, and blah, blah, blah of the patient in the NHIF. They should have transited them into SHIF. But when they ask people to register afresh with *147#, It's such afresh, and that's why there is this confusion. If we had moved with the NHIF cards, use that information and say everybody who is in the portal of NHIF automatically enters the portal of SHIF, then it would have been almost seamless. So the problem is not that SHIF is bad. The problem is the mismanagement of that SHIF.
Sisi tungependa kuambia William Ruto kwamba there is a difference between apology and repentance. Apology ni kuomba tu msamaha, kusema nimesamea. Lakini repentance ni lazima utaje ni makosa gani unataka kusamehewa. Sisi tutakubali if you will repent, ukuje useme uliua nani, uliabduct nani na siku gani. We shall only accept your apology and repentance wakati utasema ni nani aliiba ile seal ya Attorney General akapeleka State House. We shall only accept your apology and repentance wakati utaregesha shamba 30,000 ekari kule Masailand ambaye umechukua. We shall only accept your repentance and apology wakati ile shamba ya Ngong Forest ambayo umekata unatengeneza hoteli uregeshe wa Kenya. That is when we shall accept your repentance. So hatutaki kudanganywa. Mimi naona hivi majuzi Mheshimiwa Rigathi Gachagua amesema vizuri, anawakumbusha kwamba kama mtaiba kura, basi kutakuwa na yale maafa ambayo yalikuwa ile mwaka ya 2007. Alafu jana bunge nzima juzi linakaa masaa matatu kudiscuss Rigathi Gachagua, na Rigathi Gachagua alikuwa anawakumbusha kwamba in 2007 yule mtu alikataa matokeo ya uchaguzi alikuwa Raila Odinga, na uko na yeye hapo. Yule mtu alishtakiwa, unamjua wewe mwenyewe. So why are you pushing Rigathi Gachagua? Mnamdiscuss for 4 hours in parliament. We want to tell you, Rais William Ruto, sisi tumesema wakati ya Gen Z walikuwa wanafanya maandamano 25th of June last year, uliita press ukawaambia kwamba unaenda kupunguza maneno ya opulence, unaenda kupunguza maneno ya opulence. Ukasema hutakuwa na mali watu wanaenda harambee kila wakati na kutoa mapesa. Sasa hata mwaka hujaisha, umechukua pesa zetu, kila weekend unapatia wakina Faruk na viongozi wako wanabeba magunia za pesa wanapeleka ati empowerment.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini.